Yesu alikufa akafufuka, hivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, kisha na sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele na milele. Vanessa Bukuku, ulitoka katika udongo na unarudi katika udongo, na Yesu Kristo atakufufua siku ya mwisho. Basi niombe wapitishiwe wanandugu, kama wanaweza wakagusa tu.
Jambo hili ni jambo kubwa sana lililotukusanya mahali hapa. Shetani mlaaniwa aliyefanya jambo hili, sisi sote tumkabidhi Mungu, maana kwa akili yetu hatuwezi. Tunapinga juu ya ukatili uliofanyika juu ya mtoto wetu. Tunapinga ukatili wa kijinsia, kulawiti watoto. Tunapinga mambo yote ambayo ni batili kwa wanadamu na kibiblia pia. Ndugu zangu, nataka niwaambie, jeshi la polisi liko macho, serikali yote iko macho. Jambo hili hatulifumbii macho. Huyo aliyefanya kitendo hichi kutuharibia mtoto wetu na kukatisha ndoto zetu na kumuua, jeshi la polisi litafanya kazi yake, na hatutakubali kumuona tena kwenye maeneo haya. Kwa kweli jamani, ili tusifichane, naomba nitoe rai kabisa, natoa na namba zangu za simu. Mkimuona yeyote aliyefanya hichi kitendo amethibitika akarudi tena uraiani, basi kama serikali itakuwa haipo, basi tutajua haipo. Lakini ninachoamini, akina mama, naomba tushirikiane, tushirikiane wote kwa pamoja jamani, kukemea vitendo hivi. Ninaomba jamani, akina mama tushikamane. Mkiona mtu anafanya vitendo viovu kwenye mitaa yenu, hebu tuandamane, tuandamane jamani, serikali ipo, tuko tayari kuwasapoti na kuwasikiliza.
Leo hii ukatili umefanyika kwa binti mdogo kama huyu, binti mdogo ambaye alikuwa na ndoto zake. Niombe rai kwa wazazi wangu, kwa sisi wazazi wote wenye vijana wa kiume na wa kike, tuwe jirani na watoto wetu, tuwaelimishe kwamba matukio ya kutisha yamekuwa yakiathiri nchi yetu. Leo hii jamii hii ya Kanani imeathirika kupitia binti huyu, kesho itakuwa kwa mtu mwingine. Tunaomba ushirikiano. Kina mama sisi tuna nguvu ya kutosha, na sio kwamba hatujui. Kina mama tutoe ushirikiano. Ukiona nyumba ya mwenzio inaungua, ujue na ya kwako inafuata. Kwa hiyo sisi kama wanawake tusimame kupinga ukatili wa kijinsia. Leo hii Vanessa kafanyiwa ukatili na ni aibu kwa binti, na ndio maana nipo hapa. Sisi kama UWT wilaya ya Momba tumesikitishwa sana na kitendo hiki. Naomba jeshi la polisi litende haki kwa huyo mtuhumiwa aliyefanya kitendo hiki, na sisi UWT wilaya ya Momba tutakuwa sambamba na familia hii kuangalia nini kinaendelea juu ya ukatili uliofanyiwa Huyu mdogo wetu, mtoto wetu Vanessa.
Hajaumizwa na jambo hili, bado tunasikitika na bado hatuamini kwamba binti yetu hatunaye tena, lakini naomba Mungu atugange tusichukue hatua yoyote ambayo ni tofauti na iliyochukuliwa na serikali. Tusubiri majibu, kwa sababu mpaka sasa mwanga unaonekana. Naomba tutulie mpaka pale tutakapoitiwa mkutano wa kibalozi kupata majumuisho ya kila kitu kilichoendelea huko ambako wanastahili kufanya hili jambo.
Sisi sote ni walinzi. Ukiona viashiria vyovyote vya uvunjifu wa amani, toa taarifa. Mimi Mheshimiwa Diwani nipo, mwenyekiti wangu wa serikali yupo, watendaji wangu wapo, ili tatizo lishughulikiwe kwa wakati. Tunaamini na tunaliamini jeshi la polisi tangu jana, tangu juzi usiku na jana na leo liko kazini. Uongo kweli? Imefanya lijafanya? Tumwamini Mama Samia Suluhu Hassan anafanya kazi, na ndio maana anatuletea viongozi mahiri, na leo tunachapa kazi, tuko pamoja na wao. Tena mikutano ya hadhara, wananchi hawa wapewe madarasa na masomo mengine haya labda wasingekuwa yanatokea. Watoto wetu tukae nao pia karibu.
Kwa niaba ya familia ya Bukuku, wananchi wote kutoka sehemu mbalimbali, tunashindwa kusema nini, lakini kwa jinsi ambavyo mmekusanyika kwa ajili ya familia ya Bukuku, mmetufariji. Tumeona upendo wenu, tumeona faraja zenu, tumeona umoja wenu. Mungu awabariki sana. Katika kushukuru, neno zuri ukitafuta huwezi kulikuta, lakini tuseme kwa yote ambayo mmeyatenda kwetu, tuseme asanteni sana. Mungu awabariki. Naomba niseme yafuatayo kuhusiana na tukio la mtoto wetu. Tumeshirikishwa kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho, kuanzia tendo lilipotokea. Familia tumejiridhisha kwa namna tulivyopewa ushirikiano na balozi, kwa namna tulivyopewa ushirikiano na mwenyekiti na kanisa, lakini kwa namna tulivyopewa ushirikiano na serikali, polisi, kwa uchunguzi wao wote tumejiridhisha. Hakuna walipotuacha, hatua kwa hatua mpaka dakika ya mwisho, mpaka tunakabidhiwa kwamba sasa mnaweza mkazika. Na baada ya kujiridhisha na kuona umati jinsi ulivyotusaidia kila mmoja kwa namna yake, sisi kama familia ya Bukuku jana usiku tumekaa kikao, na nakuomba Mheshimiwa Diwani na uongozi wa serikali pamoja na jeshi la polisi na wananchi, naomba niwathibitishie kama mdomo wa familia. Bwana Yesu asifiwe. Tumeyapokea kwa shukurani haya yote yaliyotendeka, maana neno la Mungu linasema shukuruni kwa kila jambo. Hatujui kwa nini limetupata sisi, tumepokea kwa shukurani kwa sababu tumeona watu wakihangaika, lakini tunaahidi na tunawaeleza. Mheshimiwa ameshasema hapa kwamba visasi, sisi familia yetu ni ya kumtukuza Mungu, familia yetu ni ya kumtegemea Mungu. Visasi sio vyetu, ni vya Bwana. Hata aliyetenda haya tunaendelea kumwombea. Ibilisi aliyempanda ndio wakafanya haya. Sisi hatuna sababu yoyote, mwanafamilia yoyote, kwa ajili ya kuinuka kwenda kulipa kisasi. Kisasi ni cha Bwana. Tunaliachia jeshi la polisi, tunaachia uongozi kwenye balozi na kwa mwenyekiti, wao wataendelea kufanya kazi, na sisi kama familia tutaendelea kutoa ushirikiano wa karibu kuhusiana na tendo hili. Hamtasikia familia ya Bukuku imeinuka kwenda kufanya jambo lolote kwa ajili ya jambo hili, kwa sababu hata tukileta malipizi hatutobadilisha matokeo haya. Yameshatokea, yamepita, hatuwezi kubadilisha. Sisi tunajikabidhi kwa Mungu ili aendelee kutufunga mkanda na kuendelea kutusahaulisha haya yaliyotutokea. Tuwashukuru sana wananchi wa mji wa Tunduma kwa namna mlivyo na ushirikiano.
Tuwashukuru wananchi waliotoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuja kutuunga mkono.